Yanga jana walikuwa wanatabirika, yani kwenye jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, namna ambavyo walikuwa wanashambulia, build up yao kwa kiasi fulani ilikuwa inahusisha mabeki wakati wawili kuna muda na viungo wawili. Chama alikuwa na drop pamoja na Aucho anakuja kusupport kwenye phase ya kwanza, then ilikuwa lengo sasa kwamba waanzie ndani, alafu wao wakishapokea mpira Aucho pamoja na Chama waupeleke sasa kwa Mwenda pamoja na Boka. Lakini pia kuna muda ilikuwa JKT wakifanya covering vizuri katikati, build up inaanza moja kwa moja kwa Mwenda pamoja na Boka, lakini lengo mama katika build up zote mbili ilikuwa ni kujaribu kupiga mipira pembeni kwenye njia, Mzize aweze kupokea mipira akiwa kwenye mwendo, wakati mwingine Pacome pia afanye hivyo hivyo, lakini tofauti na hapo ulikuwa huoni kama kulikuwa kuna mchakato mwingine wowote. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu mpango ulikuwa ni kujaribu tu kuweka mipira kwenye njia kwa kiasi kikubwa, ina maana walichokifanya JKT wao ni kuendana na mikimbio ambayo ilikuwa inajaribu kufanywa na wachezaji wa Yanga pembeni ya uwanja, kwa maana ya kutrack zile runs zao kwamba sasa tunaenda na movement za Mzize, wale walinzi George Wawa alikuwa anafanya kwenda na movement za mtu kama Pacome mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unajaribu kutizama Young Africans watakuwa na kitu gani cha ziada, yani kwamba mpango wenu wa kujaribu kupita pembeni ya uwanja kwa kuweka mipira mingi kwenye njia, JKT wameshausoma, wachezaji wao wame switch on, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana jana wachezaji wa JKT walikuwa macho kwa sehemu yote ya mchezo, walikuwa na track runs vizuri. Sikuona combination play pia Mwanaidi, yani ule muunganiko sasa wa kiuchezaji wa kujaribu kumfungua JKT, yani zile pass tatu nne ambazo unaona sasa zina dhamira ya kujaribu kumfungua JKT, sikuona kiukweli. Then on top of hapo, kasi ya kushambulia ya Yanga kwenye ule mchezo ilikuwa iko chini. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo JKT wanazuia ni kama kila kitu walikuwa wanakiona, yani kwamba hakuna surprise yoyote ambayo mnaweza mkatufanyia kwa sababu mnacheza katika tempo ya chini, kila kitu kinaonekana, hakuna combination play ambazo zilikuwa ni za hatari. Then hata kile ambacho mlikuwa mnajaribu kukifanya ni kama vile JKT walishakimatch kwamba mnajaribu sana kufanya runs, labda kupiga mipira kwenye njia, sisi tukisha track runs maanake tunakuwa tumeshamaliza kwa upande huo. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ya kutabirika sana katika namna ambavyo Yanga jana walikuwa wanacheza, na sidhani kama mwalimu labda alipaswa kuwa na lolote la kusema kuhusu mwamuzi, kwa sababu mi siamini kama kuna chochote ambacho kimeathiri wao, yani siamini kama kuna maamuzi yoyote ambayo wamefanywa ambayo yameathiri matokeo ya mwisho mwisho wa siku. Matokeo ambayo yamepatikana ni matokeo stahiki na ni matokeo ambayo yamepatikana kutokana na juhudi za timu zote mbili, wala siamini kama kuna chochote ambacho mwamuzi alishawishi labda katika kile ambacho kimetokea mwisho wa siku. Hakukuwa na chochote. Kwa hiyo nafikiri Mwalimu Hamdi akajipange, bado kuna vitu anatakiwa viboreshe kwenye timu, namna ambavyo timu inafika mbele kwa uharaka, namna ambavyo wachezaji wanaonana kwenye eneo la mbele, combinations zinapatikana kwa utaratibu upi, then pia timu isitabirike, yani timu ionekane iko dynamic kwenye kushambulia. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo sasa inabidi ya Victown akirudi pale akavifanyie kazi kwa utulivu baada ya kile kilichotokea jana.